Naam, ujambo ndugu yangu, naitwa Dismas Lyassa, na sababu hasa ya kuja mbele yako nikiwa na klipu hii ni kuzungumza juu ya wanaume, kwamba kuna baadhi yao ambao sasa wamekuwa ni maarufu wa kufanya uwekezaji na hasa uwekezaji wa kupangishia nyumba wanawake badala ya kufanya vitu vingine vya maana. Niwakumbushe tu wanaume kwamba tuwe na akili, tuwekeze katika mambo ya maana badala ya kuwekeza kupangishia nyumba wanawake. Umeshaoa tayari, lakini umekuwa busy kupangishia nyumba wanawake. Watu wanawekeza kwenye miradi ya maana, lakini wewe unawekeza kwenye kupangishia nyumba wanawake, kwenye kujengea nyumba wanawake, kwenye kusomesha wanawake wa nje. Sijui ndugu yangu unafikiria nini, lakini nikuombe tu kwamba tafakari kwa makini staili ya maisha ambayo unaishi. Hakuna mwingine ambaye atakayekusaidia katika maisha yako. Cha msingi ni wewe kuwa makini na kile unachokifanya.